Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin khatamil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumaliza darsa ya pili katika safari ya Musa na Khidr alayhi wassalatu wassalam, leo Qur'ani inatuzungumzia safari ya tatu, yani darsa ya tatu, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fantalaqa hatta idha laqiya fantalaqa hatta ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba Nabii Musa na mwenzake walitoka kwenye kile kijiji baada ya tukio la ajabu, wakaenda sehemu nyingine, mashaya hata wasala ila qaryatin, safari yao iliwafikisha kwenye mji. Walipofika katika mji ule, Sayyidina Musa na Al-Abd Saleh wakawa wana njaa, mwendo umekuwa mrefu, na walipofika katika ule mji wanaona wale watu hawawachangamkii kwa lolote wala kuwauliza hali zao. Kama mgeni unapomuona unamuuliza mmetoka wapi, pengine ana shida na anashindwa kuzungumza. Ikawabidi hawa watu wawili, yani manabii hawa wawili, istat'ama ahlaha, waliwaomba chakula watu wa ule mji, faabau an yudayifuhuma, Qur'ani inatuambia wakakataa kuwafanyia lolote kama makaribisho ya kuwa ni wageni. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha kwamba hawa watu walikuwa si watu wazuri. Kana ahlu alqaryati li'aman ashiha bukhala, hawa watu wa mji walikuwa watu wabaya sana, watu mabakhili walikuwa. La yut'imuna ja'ian wala yastadhifuna dhayfan, hawashughuliki na mwenye njaa, hata mgeni pia hawashughuliki naye kumkaribisha kwa lolote. Na ukweli wa haya, angalia Qur'ani inavyozungumza, istat'ama ahlaha, waliwaomba chakula wenyeji, ilikuwa siyaki ya mazungumzo. Faabau an yut'imuhuma, Mwenyezi Mungu atuambie walikataa kuwapa chakula, lakini Allah akageuza neno lingine, istat'ama ahlaha faabau an yudayyifuhuma, yani kuonyesha namna walivyokuwa na roho chafu na watu mabakhili wagumu nafsi zao, hawakuwafanyia lolote ya kufanyiwa mgeni, yani hata maji ya kunywa hawakuwapa, hata mujarrad aliwa, pengine basi hata kumkaribisha mtu akae apumzike mahali hakuna. Na Allah subhanahu wa ta'ala lugha aliyozungumza katika hii aya ni kama aliwachanganya mji mzima, hakuna aliyebaki. Faabau an yudayifuhuma, walikataa kuwafanyia lolote la wema. Hapa ni kuonyesha kaannahuma marra ala ahli baitin fi alqarya wa sa'alahum jami'an wahidan tilwa al-akhar duna jadwa. Mufassiri wanasema lugha hapa ya Qur'ani kama kwamba yani Nabii Musa na Khidri waliingia nyumba baada ya nyumba nyingine, nyumba hadi nyumba kuwaomba chakula. Hakuna nyumba iliyobaki au familia, na hawakusaidika. Lakini ukweli ni kwamba walizungumza na wale walikutana nao, lakini Allah akahusisha ule uovu kwa mji mzima. Dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, istinbat ya aya hii, Mtume anasema ayyuma ahlu mahillatin batu wa fihim ja'i'un faqad bari'at minhum dhimmatullah. Ayyuma ahlu mahilla, yani watu wa mtaa wowote ule, Wako watu wema wanaomjua Allah subhanahu wa ta'ala, batu wamelala usiku wao, wafihim dha'i'un wafihim ja'i'un, na yuko mwenye njaa, wakajifanya kwamba hawana habari wala wasijali, wasifuatilie hali ya huyu mtu. Bari'at minhum dhimmatullah, Mtume anasema dhima ya Mwenyezi Mungu anaiondoa kwao, kana Mwenyezi Mungu naye anajitoa kujihusisha na mambo yao. Mtu mmoja katika mtaa wa Uislamu amelala njaa, bila shaka atakayemjua ni yule aliye jirani karibu, lakini Mtume anasema ikiwa hawa watu mtaa mzima atalala mtu na njaa, basi dhima ya Allah haipo. Ni kama hivi anavyozungumza kwamba hawa watu mji mzima walikataa kuwafanyia dhifa. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala kutueleza safari yao ilivyoendelea ni kuwa lam yalbatha hatta wajada jidaran yuridu an yanqadha, wakiwa ndani ya ule mji katika kupita mitaa ya pale mjini, wakakuta ukuta wa nyumba yuridu an yanqadha, yuridu an yatadaa, ule ukuta wataka kuanguka. Qur'ani imetuzungumzia hivyo, yuridu an yanqadha, ule ukuta wataka kuanguka. Ulama wanasema al-iradatu la takunu illa lilmufakkiri walaqil. Neno irada, mtu kutaka kufanya jambo, huwa kwa mwenye akili, mtu ambaye ana akili kuamua nataka nifanye hivi. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amenasibisha ule ukuta kama wataka kuanguka, kama kwamba ni mtu? Wanasema hapa imekuja kwa maana ya qurb. In jaat al-iradatu li ghairi al-aqil fahiya bimaana al-qurb. Neno hili likitumika kwa kitu kisichokuwa na akili, yani kwamba kwa karibia kufanyika jambo fulani. Kwa hivyo maana yake fawajada jidaran, fawajada fiha jidaran, wakakuta katika ule mji ukuta, yuridu an yanqadha ay qaraba an yanhara, ule ukuta umekaribia kuanguka. Walipouona yani wakati wote utaanguka. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema walipouona ukuta hali hiyo, faaqamahu, akaujenga akausimamisha vizuri. Mbona Qur'ani imekuja kuzungumza mtu mmoja hapa na safari ni hawa watu wawili? Fawajada fiha jidaran, wakakuta ukuta ndani ya ule mji watu wawili, kuna alif ya tathnia. Alafu Mwenyezi Mungu anasema faaqamahu, ay maana yake ni kwamba huyu Khidri hadamahu wa banahu, aliamua kubomoa ule ukuta kisha akaujenga vizuri, kausimamisha sawa. Mbona hakuhusika Nabii Musa katika kujenga ukuta? Mzima lazima mtu mmoja. Faaqamahu. Mufassirin wanasema ruya anna Musa alayhi salam ankara alayhi sun'a al-ma'ruf li ghairi ahli. Nabii Musa alikataa aliposhauriwa na kuamuriwa na mwalimu wake na shekhe wake wamefuatana kwamba waujenge ule ukuta, waubomoe ujenge. Nabii Musa alimpinga kuwafanyia wema watu ambao hawastahiki. Alimwambia, nahnu istat'amnahum falam yut'imuna, hawa watu ni wageni sisi, tumewaomba chakula wao hawakutujali mpaka tumewaomba, kisha hata ombi letu hawakulikubali, hawakutupa chakula. Wastadhafnahum falam yudhayifuna, tumetaka pia basi ile haki ya ugeni hawakutujali. Naqudu nabni lahum aljidara bila muqabilin, itakuwaje tukae tujenge ukuta sisi bila ya malipo, yani bila chochote, tuwajenge ukuta hivi hivi, watu wenyewe waovu, watu wenyewe hawana huruma. Nahnu jai'un, sisi bwana tuna njaa na tumechoka, hatuwezi kuwajengea ukuta hivi. Lau shi'ta latakhadhta alayhi ajra, kwamba maoni yangu mimi Khudh ajran minhu nasta'inu bihi ala shara'i ta'am, walipishe ukuta tukiujenga tupate hela kununua chakula, kufa na njaa, tuwajengee vipi ukuta huu? Walipishe. Hapa Sayyidina Musa kwa kweli anazungumza hasira, kwa sababu ajabu yeye alipoona wale binti Shuaib aliwasaidia bure, alipoona wamekaa kando na yale maji aliwasaidia bila ujira wale binti Shuaib. Sasa imekuwa kesi gani mbaya? Lakini hasira, Nabii Musa tumesema ni mtu wa hasira za haraka, lakini ukweli mshairi anasema isna'il ma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi, mfanyie wema ambaye ndiye na ambaye siye. Fa in sadafa ahlahu fa huwa ahlu, ule wema wako ukimfanyia mtu ambaye wa kushukuru basi umempata mwenyewe. Wa in lam tusadif ahlahu fa anta ahluhu, usipompata mtu wa kushukuru wema wako wewe ndio unabaki na ule wema. Wallahu la yudhi'u ajra man ahsana amala. Kwa hiyo hapa Nabii Musa kwa ile hasira na wale watu kwamba tusiwajengee bure, lakini Khidri aliujenga ule ukuta na imebidi Nabii Musa amsaidie kushirikiana pamoja. Hapa baadaye akamwambia hadha firaqu baini wa bainik, akamwambia sasa ata waqtu alfiraqi bainana, umefika muda mimi na wewe kuachana, hasba qawli, na kwa maamuzi yako mwenyewe uliyosema, nikikuuliza tena fala tusahibni, hadha firaqu baini wa bainik, saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra. Hapa sasa tubaki saukhbiruka bihikmati hadhihi almasail althalath allati ankartaha alayya, mimi nitakueleza haya mambo matatu nilifanya kwa sababu ipi, kwa nini nimetoboa jahazi, kwa nini nimemuua yule mtoto, na kwa nini nimeujenga huu ukuta. Nitakueleza kisha kila mmoja ashike njia yake. Kwa hivyo tumwache hapa Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam anasubiri kuelezewa zile sababu na hikam na matukio haya matatu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.